Tunduma people! Yeah! Yeah!
Mwezi mmoja baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya hadhara, chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimeendeleza mikutano yake ya kisiasa hii leo wakitupa nyavu zao katika kanda ya Nyasa. Katika mikutano hiyo, viongozi mbalimbali waandamizi wamehudhuria wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe, ambaye akiwa njiani alisalimiana na wananchi na kutoa hotuba fupi ambayo kimsingi imeguzia hali mbaya ya maisha.
Nimesema nchi hii imejaa kilio cha umaskini, sio Rukwa peke yake. Ukienda Arusha wanalia, ukienda Mwanza wanalia, Kilimanjaro wanalia, Pemba wanalia, Unguja wanalia, Morogoro, Iringa, Mbeya, Mtwara, kila mahali nchi hii kuna maskini miaka 60 baada ya uhuru. Na Watanzania mnaona ni mambo ya kawaida, hampati hasira.
Itakumbukwa mikutano hiyo ni baada ya vyama vya upinzani nchini humo kukaa kifungoni kwa zaidi ya miaka 6 bila mikutano ya hadhara.
Na Mwalimu Nyerere alisema mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. CCM wamekuwa wakituambia mambo yale yale, nichagueni nitakuletea maji. Unampa miaka 5 anaenda hakuna maji.
Nini kifanyike katika kilimo? Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Bashe, la kwanza, Bashe amekuwa mzungumzaji wa wakulima wakubwa, anasahau wakulima wadogo. Chadema tutawasemea wakulima wadogo kwa Kiingereza.
Ninyi mmetoka maeneo yenu, mnakuja, tunakutana, tunazungumza. Polisi, angalieni huma huu, hajasukumwa mtu hata mmoja, hajapigwa mtu, hajakanyagwa mende. Watu wamekuja kwa amani zao, na ninyi chungeni amani ya wananchi hawa. Hatutaki tena kuona magari ya washawasha kwenye mikutano ya raia. Hatutaki tena kuona mabomu ya machozi kwenye mikutano ya raia. Na mimi nimezungumza na Mama Samia, nikamwambia Mama Samia, ukitaka hii nchi itulie, rudisha haki za watu kufanya siasa. Waambie chama chako wasitake ushindi wa gizani, watake ushindi wa kugombanisha sera. Waje majukwani tupambane kwa hoja za sera.
Peoples! Mbaki salama sana na Mungu awabariki.